Yani baridi ni aina ya vipimo vya masafa ambavyo walikuwa au wanavitumia wachuoni, ambavyo ikiwa chini ya baridi inakuwa huyo si msafir, ama ikiwa juu ya hapo inakuwa ni musafir. Kwa hiyo wanasema ikiwa japokuwa ni chini ya baridi. Wa idha aqama bibalad mutaraddidan qasara ila 20 yauma, na atakapofika katika mji, huyu msafiri atakapofika katika mji mutaraddidan, hali ya kuwa na mihangaiko, hali ya kuhangaika, ameenda katika mji, lakini katika mji huo akawa na mihangaiko ya kibiashara, anasema qasara ila 20 yauma, huyo atapunguza swala mpaka siku 20. Ikiwa mtu ametoka katika mji wake kwenda katika mji mwingine ambao ni wa masafa ya kupunguza, masafa ambayo ahlul ilmi wameelezea katika kauli nyingi, lakini mwisho ikasimama kwamba masafa ya kupunguza ni kilomita, baadhi yao wanasema ni kilomita 75 na baadhi yao wanasema ni kilomita 84. Hizi ni kauli za wanawachuoni, na hayo ndiyo masafa ya kupunguza. Msafiri mwenye kusafiri masafa hayo, basi itampasa apunguze, au inajuzu kwake kupunguza, ni ruhusa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na asijipe mashaka kwamba yupo safarini kisha akalazimika aswali swala za rubaia raka nne, bali tumejuzushiwa na sheria na tumefanyiwa wepesi katika hilo, rahmatan lana au rahmatan alaina. Hii ni rehma ambayo Allah ametuwekea huruma yake kwetu sisi kutokana na uzito wa mihangaiko yetu, tukawekewa nafasi hii ya kupunguza swala safarini, lakini kwa masharti yale ambayo wanawachuoni wameyakisia kati ya kilomita 75 mpaka 84. Na vile vile wanawachuoni kuna kauli ambazo zimekuja wakiwemo kama vile Shafiia kwamba swala inayojuzu kupunguza ni ile swala ambayo wanasema safari iwe ni ya halali, lakini kauli yao hii ya kwamba ni safari iliyo mubaha haina dalili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja safari, kadhalika Mtume ametaja safari, lakini haikuwekwa sharti ya kwamba ni lazima yani iwe ni halali au ni haramu. Ikiwa ni safari ya haramu watapata dhambi kwa safari yake hiyo, lakini bado sheria imemruhusu kwa kuwa ameitwa msafiri kupunguza katika safari yake, pamoja na umakuruhu wa safari yake au haramu wa safari yake, ikiwa safari hiyo ni ya maasia, safari hiyo ni ya kumwasi Allah, imma kwa ajili ya kwenda kuvunja udugu au kumdhuru mtu au kwenda kufanya machafu ya zinaa na mengineyo, yani katika mambo ambayo ni haramu, atapata dhambi kwa nia yake hiyo na kwa lengo lake hilo atakapolikamilisha. Ama nia hatopata dhambi, lakini akilikamilisha aliyolinuia atapata dhambi, adhana Allahu min dhalik. Ama katika masala ya kupunguza, kwa kuwa ni msafiri na sheria imesema ni msafiri, basi ikiwa masafa hayo ni masafa ya kilomita 75 katika kauli ya baadhi ya wanawachuoni, ama 84 katika kauli ya baadhi ya wanawachuoni, basi hapo mtu ataruhusiwa kupunguza katika sala yake. Kadhalika kuna Ni siku ngapi mtu atapunguza katika swala yake? Msafiri ameruhusiwa kupunguza, lakini ni siku ngapi anaruhusiwa katika kupunguza? Anasema wa idha aqama bibaladin mutaraddida, atakapofika katika mji hali ya kuwa ana mihangaiko katika mji huo, mutaraddida, ana mihangaiko, hajapata utulivu, ameenda sehemu lakini kuna lilompeleka ambalo hilo halijampa nafasi, safiri kwa ajili ya kwenda kuuguza, amepeleka mgonjwa hospitalini, au amesafiri kwa ajili ya shughuli zake za kutafuta halali, kwa hiyo ikawa amebana na mambo. Wanasema kwamba inajuzu kwake yeye kupunguza, lakini kuna idadi ya siku maalum ambazo sheria imeziweka siku hizo ambazo wamezihadidi ahlul ilmi wa as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kwamba ni siku maalum, nazo siku zenyewe ni siku 20 kama alivyosema wa idha aqama bibaladin mutaraddida, na atakapofika katika mji ambao yeye ni mwenye pirika pirika, mwenye mihangaiko, hana utulivu, khasara, nasema atapunguza mtu huyo, atapunguza ila 20 yauma, mpaka siku 20. Itakuwa ni fursa kwake yeye ya kupunguza mpaka siku 20. Hiyo ni fursa aliyopewa na sheria, kwamba sheria imemwekea apunguze kwa muda wa siku 20. Kadhalika wa idha azama ala iqama arba'in atamma ba'daha. Wa idha azama ala iqama, na huyu msafiri atakapokusudia kuishi katika huo mji siku 4, asema walahu aljam'u taqdiman wa ta'khira, inamjuzikia yeye kukusanya katika sala kwa kutanguliza au kuchelewesha. Kutanguliza vipi? Kutanguliza wakati wa dhuhuri akaswali na asri wakati huo huo wa dhuhuri, au wakati wa asri taakhira hiyo akaswali na swala ya dhuhuri, kuichelewesha swala ya dhuhuri inajuzu ikiwa mtu anapilika pilika nyingi na mambo yamemtinga sawa sawa, na yuko safarini katika mji ambao si mji wake, sheria imempa fursa hiyo, anaweza akasali adhuhuri na alasri katika wakati wa adhuhuri. Hii inaitwa jam'u taqdim, au akaswali adhuhuri na alasri katika wakati wa alasri, na hii inaitwa jam'u ta'khir. Ataswali katika namna gani? Ataswali biadhani wahid, biadhani wa iqamatain, ataswali kwa adhana moja na iqama mbili. Kama ni huo wakati wa dhuhuri ndio anaswali jamu taqdima, ataadhini kisha ataqimu, ataswali swala ya dhuhuri, kisha rakaa mbili. Akishamaliza dhuhuri rakaa mbili, ataqimu tena na ataswali swala ya alasri. Kadhalika ikiwa ni jamu taakhir, yani amechelewesha dhuhuri kuiswali katika wakati wa alasri, kadhalika ataadhini adhana moja, kisha ataqimu kwa ajili ya adhuhuri, kisha akishamaliza rakaa mbili za adhuhuri ataqimu tena kwa ajili ya kuswali rakaa mbili vile vile za sala ya alasri, ambayo hii inaitwa jamu taakhir, inaitwa jamu taakhir. Ama katika masala ya kupunguza na masala ya idadi ya zile siku za kupunguza au idadi ya masafa ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume aliposema la taksuru sala Fi aqalli min arba'ati burd min Makka ila Asfan au ila Usfan. Ibn Abbas anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, msipunguze swala chini ya burda nne. Burdi nne ndio haya masafa ambayo wanawachuoni wamehadidi kwamba ni kilomita 75 na baadhi yao kilomita 84. Kisha wanawachuoni wakasherehesha juu ya idadi ya hizi kilo au masafa kama yalivyoelezewa. Na aliulizwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, aliulizwa na Ata, aakhsuru salata ila Arafa? Faqala la, je, nipunguze sala kwa masafa ya hapa mpaka Arafa? Akamwambia hapana. Faqala la, akasema Ibn Abbas hapana, masafa hayo ni mafupi. Walakin ila Usfana wa ila Jidda, lakini masafa yanayo